Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, wale ambao bado hawajabonyeza hapo subscribe, basi ni wakati wako huu ili uweze kupata madarasa mengi zaidi. Leo tutatazama jina la Mwenyezi Mungu ambalo jina hili la Mwenyezi Mungu linafungua milango ya riziki. Linafungua milango ya riziki. Ni jina ambalo lina sifa hizo za ufunguzi wa milango ya riziki. Jina hilo hukusaidia katika kufungua milango yako ya riziki ya aina mbalimbali. Jina lenyewe ni Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu ni jina ukiliomba, ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hilo linakufungulia milango yako ya riziki, utaipata riziki yako kwa wepesi zaidi. Na ukilitumia jina hili kumuomba Mwenyezi Mungu, basi mwenye jina lake atakusikia na atakujibu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dua hii unapaswa uisome baada ya swalati subuhi. Unapaswa uisome baada ya swalati subuhi. Umeswali swalati subuhi tayari, baada ya swalati subuhi kuna maneno utayasema pale baada ya kutoa salamu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ukishayasema maneno hayo, baada ya hapo utalitaja jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni ya Ghani. Utatumia ya kuita, utatumia ya Ghaniyu. Jina hili utalitaja mara 106, mara 106. Baada ya kutaja jina hili mara 106, utasoma dua nyingine ambayo tutakuja kuelekezana hapo. Sasa basi, taratibu yake unafanyaje unapoingia katika njia hii? Baada ya kumaliza swalati subuhi tayari, kisha baada ya hapo ukayasema ya kuyasema, kisha baada ya hapo ukishayasema ya kuyasema tayari, ambao ile niliyokuambia Allahumma anta salam wa minka salam na kuendelea. Ukishamaliza tayari, baada ya hapo utakaa pembeni sasa. Ukishakaa pembeni waliokuwa umeelekea kibra, utafanya istighfari mara 100. Kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu kwa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Utamtaja Mwenyezi Mungu mara 100. Kisha baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu mara 100, kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha ndio utaanza kulitaja hili jina, utamuita Mwenyezi Mungu ya Ghaniyu, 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 ya Ghaniyu. Utamuita Mwenyezi Mungu ya Ghaniyu jina hili mara 106. Utamuita Mwenyezi Mungu mara 106. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu mara 106 kwa jina ya Ghaniyu, kisha baada ya hapo utasoma dua hii hapa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik ala wa barik wa sallim wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirina.
tahirin. Allahumma inni adiuka bi asmaika alhusna alghaniyu. Narudia, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin. Allahumma inni adiuka bi asmaika alhusna alghaniyu. Hapa kwenye alghaniyu utatumia ya unidai, utasema ya ghaniyu, utatamka tena hii ya ghaniyu, ya ghaniyu mara saba. Kwa hiyo hii dua yenyewe utairudia mara saba ukishafika kwenye hii dua. Wa sallallahu wasallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin. Allahumma inni adiuka bi asmaika alhusna alghaniyu, alghaniyu. Sasa wewe utasema ya ghaniyu, ya ghaniyu, ya ghaniyu mara saba. Kwa hiyo ukishamaliza mara saba utaanza tena hii dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli, Allahu wasallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Utakwenda tena ukifika al-Ghaniyu utasema tena ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Kwa hiyo hii inakwenda mara saba, na hapa katika kutamka ya Ghaniyu mara saba ukishafika katika hii dua ya mwisho utafanya hivyo. Utasoma dua hii mara saba, kisha utasema ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara saba. Tuelewane hapo vizuri. Kwa hiyo utasoma dua hii mara saba, kisha ukishafika kwenye ile ya Ghaniyu mwishoni kabisa, ya mwishoni, ya Ghaniyu ya mwishoni, utatumia tena kuita ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara saba. Hapo ndio maana narudia hapo ili tuelewane vizuri kwa hapo. Ukimaliza kisha.